Kuna mambo ya ajabu sana ambayo yanaendelea sasa hivi katika mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni. Unaambiwa imekuwa kama ni staili, yaani mtu anapofariki, mnapopata msiba kwa mfano, mnaenda kumstiri mpendwa wenu kwenye nyumba yake ya milele, halafu anatokea watu wanakwenda wanafukua na wanamchukua yule maiti, wanakuwa wanaondoka naye. Yaani tabia hiyo imekuwa ni sana tu, na mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo, na baada ya hapo huwa ile wakishachukua maiti kama hivyo, wanaenda wanaitelekeza sehemu, yani kwenye nje ya nyumba ya mtu nini, wanakuwa wanaondoka. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida na imekuwa ni tabia ambayo kiukweli inakuwa inawaumiza wahusika, na inasemekana wanafanya hivyo kwa sababu tu ya sababu za kishirikina, kwamba kuna watu yani sijui ni matajiri wa huko, sijui wanasema sijui ni watu wa aina gani ambao wanaambiwa na waganga wao wanafanya hicho ambacho wanakifanya. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kibaya kiukweli ambacho hakipendezi, sio duniani tu, lakini hata Mungu hakimpendezi, kwa sababu inapofikia kipindi mtu amekuwa amefariki, anatakiwa kuhifadhiwa, akae apumzike, anakuja mtu anafukua na mtu, afu yule mtu wako kama hivyo, hawa waliofiwa wamefiwa ni mtoto wao, yaani ni mtoto mdogo, mtoto wa mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi, mtu anaenda anamfukua, anachukua maiti ya mtoto, wanaondoka nayo, haijulikani inakuwa wameenda nayo wapi. Sasa kitendo hiko kiukweli kimewahuzunisha sana wakazi wa eneo hilo la Manyoni, na kuona kwamba huo ni unyama ambao unaendelea sasa hivi, na wameomba serikali kama inaweza kuwasaidia iwasaidie ili iondokane na hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Watu wamekuwa sio waoga kabisa, yani watu sasa hivi hawaogopi, yani matukio ya ajabu ajabu, watu wanauliwa, watu nini, yani mambo yamekuwa tafrani siku hizi, sijui yani watu wamepatwa na kitu gani. Sasa wasikilize baadhi ya wananchi wa eneo hilo wakiwa wanaelezea hilo tukio na jinsi lilivyowasikitisha.
Hili tukio la hapa tulikuja tu kama tukaona watu wanatoa nini vyombo vingi, mtoto amefariki, tukahudhuria kwenye msiba mpaka mazishi tukamaliza. Sasa haya ya huko malaloni, kwa kweli huko mimi sikwenda, umri wenyewe umeshaisha.
Lakini matukio kama haya mama, hapa Manyoni si yapo?
Yapo matukio yapo tena yanatisha. Sasa naomba serikali jamani, tusaidie kwa watoto wetu, hata sisi wazee tutaishije? Matukio ni mengi tu, wanafukua watu wanafanyaje, lakini wanaacha. Lakini kwa huyu mtoto imetuumiza, hatujamuona na hakuna fununu ya kusema amepatikana wapi mpaka leo. Sasa naomba serikali tusaidie.
Manyoni kiufupi, kumekuwa na matukio ya kutisha sana, na hasa hili la kufukua makaburi. Kwa kweli watu waliofukuliwa makaburi sio wachache, ni wengi, ni wengi mno, wanafika hata watu 50. Na matukio haya yamekuwa ya kutisha. Alafu cha kushangaza zaidi kwamba huyu ni mtoto aliyofukuliwa, lakini sasa watu wote waga wanafukuliwa wanapatikana, lakini mtoto tangu amefukuliwa hajapatikana na hajulikani alipo na wala hatujapata fununu yoyote. Kwa kweli inatusikitisha sana tena sana kulingana na hili tukio la mtoto. Mimi kama Mtanzania na kama mwanajamii, naomba jamii yote inayotuzunguka iliangalie hili swala na serikali pia iangalie hili swala. Limekuwa sio moja, ni mengi, watu wameuawa, watu wamefukuliwa. Serikali jamani, ifuatilie hili zoezi, ifuatilie hili swala, wahalifu wakamatwe na wawajibishwe, na serikali itusaidie sisi wanyonge.
Lakini pia vile vile baba wa mtoto alizungumza, na kikubwa tu alichokizungumza baba alikuwa anaomba kama kuna uwezekano serikali wasaidie ili maiti ya mtoto wake iweze kupatikana, kwa sababu bora tu mkute labda pamefukuliwa afu labda mpendwa wenu yupo ametolewa hapo nje amewekwa pembeni, na mwili wanaondoka nao. Yani uone ni namna gani watu ambavyo hawaogopi, yani hawana hata uoga, yani hawamuogopi hata Mungu, wanafanya vitu vya ajabu. Yani we kitendo cha kwenda kufukua maiti, kuchukua maiti uondoke nayo mtu, jamani nyinyi, dunia ina mambo hii. Msikilize baba mtoto hapo akiwa anaongelea jinsi ambavyo anaomba serikali msaidie aweze kupata maiti ya mwanaye.
Samson Justini ni baba wa marehemu Christian Samson. Kwa pigo nilolipata, serikali nisaidie na wananchi, maana hili tukio yanayofanyika Manyoni hapa sio kwa mara ya kwanza, ni kwa mara nyingi sana. Ila mimi kama mimi naomba tu serikali na wananchi wanisaidie tukio hili la mwanangu, mwili upatikane, kama unaweza kupatikana upatikane basi.
Lakini pia vile vile mwenyekiti wa eneo hilo alizungumza na amelaani vikali kabisa watu ambao wanafanya vitendo kama hivyo, na yote hiyo inatokana tu na imani tu potofu, imani za kishirikina, ndio maana watu wanafanya mambo kama hayo.
Kwa majina naitwa Jackson Jobu, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Kipondoda, kata ya Manyoni, wilaya ya Manyoni. Ni kweli tukio hili la kusikitisha sana la kufukuliwa kaburi la mtoto mdogo mwenye umri wa mwaka mmoja kama na miezi 6 hivi. Nilizipewa taarifa hizi majira ya saa 1 kasoro kutoka kwa wanafamilia. Baada ya kufika, ni kweli nilikuta kaburi liko wazi na jeneza likiwa chini pia likiwa wazi, mwili wa marehemu ukiwa haupo. Basi nikashirikisha mamlaka husika, zikafika kwa pamoja na tukataarifu wananchi wengi, tukajaa kwenye hili eneo. Basi baada ya vyombo kufika vikatuelekeza angalau, kwa sababu makaburi ya pia yamezungukwa na msitu kidogo, tusambae angalau kwenye msitu hapa tujaribu kuangaza hapa kuna mahali ya mhifadhi, lakini hatukufanikiwa kupata mwili wa marehemu huyo mtoto. Kwa hiyo vyombo vyote vya ulinzi na usalama mbalimbali vinaendelea na zoezi zima la uchunguzi, bado unaendelea. Ni jambo baya, tunalaani sana vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikijitokeza kwenye maeneo yetu mara kadhaa, lakini kwa kuwa tunamtumaini Mungu, mwisho wa siku watakuja kubainika wanaofanya matendo haya ya kikatili sana. Yanatuchafua, yanatuharibia sura yetu ya wilaya, kwa sababu si jambo jema na si utamaduni wetu ambao tumezoea tukiishi tangu huko zamani. Kwa hiyo ni mambo ambayo sasa yamejitokeza miaka miwili hii na sisi hatuelewi chanzo chake ni magrupu gani. Tunaomba tu serikali iendelee kutusaidia ili watu wanaofanya vitendo hivi basi waweze kubainika. Lakini nitoe tu rai kwa wananchi, wana Kipondoda, wana Manyoni na wilaya nzima na mkoa wetu wa Singida, mtu yoyote pengine mwenye taarifa moja au nyingine, jeshi la polisi limefungua mlango wazi, zile taarifa zifikishwe kwenye mamlaka husika na taarifa zitakuwa za siri, tuweze kuwasaidia ili watu hawa wanaotuharibia na kutufanyia vitendo vya kinyama waweze kuchukuliwa hatua zao stahiki. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote tuendelee kuwa watulivu. Kipindi najua ni kigumu. Familia nyingi ambazo matukio yametokea wameumizwa sana. Kila linapotokea, kwa kuwa nyuma lishatokea, naamini linaibua majonzi mapya. Lakini tuiamini serikali yetu iko makini, naamini haijashindwa, inaendelea kupambana na jitihada kubwa tunaziona. Mtu wa wilaya anahangaika, vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vyote kwa ujumla wao viko kazini. Kwa tuombe tu wananchi wote watoe ushirikiano. Kwa taarifa yoyote, mtu ambaye pengine anafahamu chochote kuhusiana na haya makundi, basi ashirikishe kwenye mamlaka husika ambazo ni rahisi kwake kufika na kupeleka hizi taarifa. Madam tu vitendo hivi vituondoke kwenye maeneo yetu, kwa sababu sasa wananchi wengi wamepata taharuki, woga umewaingia, wasiwasi, kwa sababu magenge ambayo sasa tunashindwa kutambua yametoka wapi, ambayo yanatuletea hizi shida kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe sana mtusaidie, viongozi wa dini mbalimbali kwa nchi nzima, mtusaidie kutuombea. Tunaamini Mungu hashindwi jambo. Tuombee kila mmoja kwa imani yake, muelekezee wilaya Manyoni kwa hili janga la ushetani huu lituondoke. Tumekosa amani, hatuna raha kabisa. Asante.
Labda mwenyekiti, hii hawa watu wanaofanya vitendo kama hivi ni unadhani ni wanahusiana na nini hasa? Au nini lengo lao kubwa? Jinsi unavyokaa na wananchi, unavyozungumza, ni nini hasa?
Kwa ukichukua maoni ya wananchi mbalimbali ni vinaashiria ni kama vitendo vya kishirikina. Ni vitendo vya kishirikina. Kwa wananchi mbalimbali wanajaribu kudadisi, vinaashiria hivyo kwa sababu ya aina ya ufukuaji wa makaburi. Unakuta maiti imelala siku moja mbili, wanafukua. Kwa ni kama imani za kishirikina. Kwa hatuwezi kuthibitisha hilo, lakini kwa sababu tunahangaika sasa kwenye mawazo, maumivu yakiwa makali, kila mtu anawaza la kwake.
Sasa baada ya kuwa tumepata hii taarifa na mwandishi wetu kwenda kutembelea katika eneo hilo la msiba, baada ya siku mbili tatu ilikuja taarifa kwamba mwili wa mtoto umepatikana na inasemekana kwamba umekutwa kwenye kisima. Kwa hiyo familia ikapigiwa simu kwa ajili ya kupewa taarifa kwamba mwili upo umepatikana, lakini umepelekwa hospitali. Na baada ya wazazi kwenda kutambua ule mwili, wakagundua kweli ni mwili wa mtoto wao ambao ulikuwa umefukuliwa. Kwa hiyo wakachukuliwa ule mwili wakakabidhiwa tena kwa ajili ya kwenda kufanya maziko. Baada ya pale ilibidi sasa wafanye tena maziko kwa mara nyingine tena kwa mara ya pili. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Singida amelizungumzia hilo jambo la kupatikana kwa mwili wa mtoto.
Katika makaburi ya Kipondoda, na kweli tulithibitisha kwamba kaburi limefukuliwa na mwili wa mtoto huyo haupo katika jeneza ambalo walikuwa wamemzikia. Baada ya kuona mazingira hayo, polisi tulianza msako mkali kwa kushirikiana na wananchi, ndugu wa marehemu na viongozi wa kijiji ili kuweza kupata na kubaini sababu hasa za mwili wa huyu mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja kufukuliwa. Katika msako huo ambao tuliuendesha kwa muda wa siku mbili, 16 mpaka leo usiku, ambako tulifanikiwa kuupata mwili wa huyu mtoto Christian Samson ukiwa ndani ya kisima ambacho kisima hicho kiko nyuma ya jengo la KDU. Kisima hichi ambacho kinakadiriwa kuwa na futi 12 ndipo ambapo mahali alipatikana huyu mtoto. Na katika uchunguzi wa awali, huyu mtoto hakuna sehemu yoyote ambako labda viungo vimetolewa kama ambavyo watu walikuwa wanaamini kwamba wameondoka na viungo vya mwili wake. Na mwili ule umefanyiwa uchunguzi na madaktari, wamethibitisha hilo, hakuna kiungo chochote ambacho kimetolewa, na tayari mwili umekabidhiwa kwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya kuendelea na taratibu za mazishi.
Lakini pia kamanda amewaonya watu ambao wanafanya vitendo kama hivi kwa njia za kishirikina, ili wakiamini kwamba watajipatia pesa kirahisi, yaani watafanya hivyo afu watakuwa matajiri. Badala yake jamani, amewaomba wafanye kazi ili waweze kupata pesa, lakini hakuna pesa inayokuja kwa kuambia kwamba lete maiti wewe utakuwa tajiri. Hakuna.
Sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Singida, labda niweze kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Singida, tuache kujihusisha na imani za kishirikina, kwa sababu tukio hili linaenda kabisa kwenye mambo ya kishirikina. Tufanye kazi, tusiamini kwamba utajiri unaweza ukapatikana kutokana na imani za kishirikina, aidha kwenda kutoa kiungo cha binadamu mwenzako ambaye amefariki, unafukua mwili ili uweze kupata hicho kiungo uweze kuwa tajiri. Tujikite katika kujituma, tufanye kazi kwa bidii, tutapata mafanikio, na sio kudanganywa na hawa waganga wa kienyeji kwamba kalete kiungo fulani kitakusaidia katika kupata utajiri wako. Na kwa tukio hili tayari tunawashikilia watu 16. Kwa hiyo tunaendelea na mahojiano, tunatarajia tutapata habari zaidi. Tutakapopata chochote kile hatutosita kuwajulisha nini ambacho tumepata.
Haya ndio mambo yanaendelea sasa hivi Tanzania kwetu, kwa sababu tukio hili mimi ni la pili kulisikia au la tatu. Kuna tukio moja liliwahi kutokea hapa Dar es Salaam, nakumbuka ilikuwa ni maeneo ya Pugu ile, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa serikali nakumbuka. Alivyofariki watu wakazika maeneo ya huko Pugu. Baada ya kuzika kama leo, kesho yake wakakuta kaburi lake limevunjwa tena, lilijengewa. Wakakuta kaburi limevunjwa pande mmoja, na lilivyovunjwa sanduku lile ambalo alikuwa amewekwa yule marehemu likawa limevutwa, limekujwa kwa juu, likafunguliwa. Na lilivyofunguliwa mwili wa marehemu ukavutwa, yani kwa miguu, yani wakamvuta, wakaweka miguu ile iko nje usawa wa lile kaburi. Kuna watu wengi walisema maneno mengi kwamba wameona kama vile yule marehemu ameingiliwa, sijui nini, yani vitu vilisema, vitu vingi vingi tu viliongelewa ambavyo kiukweli sio vizuri, havipendezi. Lakini naongelea tu kulikumbushia hili kwamba watu walimtoa yule marehemu na kufanya hivyo vitendo vibaya sijui nini, yani ni vitu ambavyo vilikuwa vinaongelewa, lakini ni kweli mwili ulikutwa huko nje. Sasa mtu asubuhi alikuwa anaenda kazini kwenye shughuli zake, ndo akapita pale akakuta kwamba kaburi limevunjwa na mwili wa marehemu uko nje, ndo kupiga makelele, watu kujaa kutafuta wenyewe walozika, ndo wakaja tena, ikabidi tena warudishe tena mwili wazike tena upya. Watu wanafanya vitendo vya ajabu bila kuogopa jamani, katika hii dunia. Na jingine nimelisikia lilitokea Handeni, na yenyewe hivyo hivyo ilikuwa ni maiti ya mtoto. Watu wamezika vizuri tu, mtoto amefariki. Baadaye kesho yake asubuhi alfajiri wanakuta mwili wa mtoto upo kwenye nyumba ya jirani. Yaani hao waliofukua wamefukua ule mwili wa mtoto wakaenda kuutelekeza kwenye nyumba ya jirani. Ikabidi tena watu tena waitwe na nini na nini, baba kuja tena pale kuanzisha tena msiba upya, ikabidi wamzike tena yule mtoto upya. Hebu niambie, hili la Manyoni ambao nimelipata mimi ambao kama hivi nalizungumza ni la tatu. Sasa hebu niambie binadamu jamani, tunafanya mambo gani haya? Mambo ambayo hata yasio yani mambo yani ambayo hata ukikaa ukiyafikiria huyapatii jibu. Yaani unashangaa kabisa kwamba inakuwaje dunia hii watu wanafanya vitu kama hivi. Jamani, kikubwa tu watu tumuogope Mungu. Sawa, unaweza kuwa unafanya vitu vingine sisi binadamu wala hatuwezi kukuona katika macho ya kawaida. Inaweza kuwa unafanya unajificha.
Unafanya hayo unayoyafanya mwenyewe, mapendekezo yako, lakini ukae ukijua kwamba Mungu anakuona kwa unachokifanya. Kwa hiyo watu waishi wakiwa na uoga. Binadamu jamani, tumuogopeni Mungu. Mambo haya yanapoelekea sasa hivi sipo. Dunia imebadilika, watu wamekosa uoga, watu hawamuogopi Mungu. Yaani watu wanafanya tu vitu ili mradi tu. Unaendaje kumfukua mtu amemzika mpendwa wake, unaenda kumfukua kwa sababu zipi? Hata ukiulizwa huo ushirikina, ushirikina gani ili ukusaidie nini? Tangu ulivyoanza kufanya umefaidika na nini? Hata tukikuuliza umenunua gari la dhahabu au umejenga nyumba ya dhahabu kwa ulichokifanya, au umekuwa bilionea kiasi gani? Umemzidi nani wanamuita Bill Gates huyo huko Ulaya, tajiri sijui wa dunia, sijui kweli sijui sio kweli, utajijua wenyewe. Kwa mfano tu, yani unafanya hivyo ili ugundue nini? Yani ili iwe nini? Yani unafanya vitu unafanya vitu yani vya ajabu ajabu. Watu wamekuwa na roho mbaya, wamekuwa makatili kweli kwa sababu ya kutokuogopa. Basi ndio hivyo, kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia usiache kusubscribe.